Aliyebeba hazina ya Mungu, mtu yeyote aliyebeba akiba ya Mungu huwaga anatembea tofauti na watu wengine. Kwa nini unataka kufanya kama wengine? Katika watoto wote waliozaliwa, nenda ukasome, hakuna mtoto ambaye aliambiwa wembe usipite katika kichwa chake. Hakuna mtoto ambaye aliambiwa usitumie kilevi, isipokuwa ni Samsoni, mtu ambaye Mungu anamtuma anampatia na njia za kutembea. Kile ambacho Mungu ameweka ndani mwako ni tofauti na kile ambacho ameweka ndani ya mwingine. Kile ambacho Mungu ameweka kwako kina gharama, kina gharama kuliko kile kilichokuwa cha mwenzako. Yule ambaye hajatambua thamani yake, ndio maana anachukuliwa na kila kitu, sababu hajajua nini ambacho kiko ndani yake. Acha nikwambie, kwa nini unacheza na maisha ambayo wewe ndio nyota ya watu waliokuwa nyuma yako? Ina maana wao ukianguka na hii taifa limeanguka. Ndio maana siwezi nikacheza na thamani yangu, sababu thamani yangu inatokana na watu waliokuwa nyuma yangu. Bado hujanielewa. Namna unavyotembea wewe, Biblia inasema tazama, wakati umefika wa nyota yako kung'aa. Na nyota yako inapong'aa si kwa ajili yako tu, lakini nyota yako inapong'aa ni kwa ajili ya taifa lilokuwa nyuma yako. Lazima utembee serious kwa kile unachokifanya.